Sarah, mambo yanaenda
Abe, yanaenda kabisa.
kabisa.
Pole sana, najua inauma. Ulitamani baba yako akwambie vingi sana. Ni muda mchache tangu mmefahamiana na amepooza.
Na hicho ndo kinachoniumiza kichwa. Nilitamani nijue vingi sana kuhusu mimi.
Nalijua hilo, lakini kwa sasa wewe ndo chifu wa hii himaya. Hivyo basi yakupaswa kutekeleza majukumu yote ya babako.
Hivi muda mwingi uko hapa hapa mjini ama unakuwa na safari zako zingine?
Nipo hapa hapa.
Sasa mbona simu haushiki?
Nashika.
Au unahisi sometimes unapigiwa na wale wengine?
Amna, simu nashika
Okay, by the way, kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kuhusiana na wewe, especially baada ya kuipokea simu kutoka kwa moja ya wana has_billion, nimelazimika kukutafuta. Hivi ni kweli unasumbuliwa na muonekano?
sana.
Nionyeshe ulichokuwa unakifanya.
Samahani mwalimu,
Nimekuambia nionyeshe ulichokuwa unakifanya.
sijafanya kitu.
Ah, okay, nifuate ofisini.
Sa.
Na wanaokusumbua ni watu wa aina gani?
Wanaume sana sana.
Okay. Lakini wewe si ni mtoto wa kike?
Sawa, mbona wengine hawasumbuliwi hivyo?
Unahisi kuna utofauti?
Kabisa.
Kwa mwanahazibini ambaye labda angetamani kufahamu kwa undani kiuhalisia, kitu gani ambacho sana kinawafanya wakusumbue wao?
Muonekano.
Appearance.
Yeah.
Na wanapokuwa wanakuja kwako wanakuwa na mambo gani wanazungumza?
Hakuna zaidi ya mapenzi. Wengi wanakuja anakupenda hivyo.
So wanakuja kwa kukuhitaji.
Yeah.
Lakini mara ya mwisho nakumbuka wakati tunapiga story uliniambia uko single.
Yeah, niko single.
Okay, so wanakusumbua nini sasa wakati uko single?
Yaani kuwa single sio sababu ya kwamba watu wasikusumbue. Kwamba inawezekana niko single kutokana na wapo wengi ambao nawakataa.
Hauhisi kama ni wakati sasa kuingia kwenye mahusiano ili uwe na misimamo yako?
Bado muda hujafika. Na mengi ya kufanya.
Una mengi ya kufanya. Sasa ni vitu gani ambavyo unahisi wewe ukivipata tayari utahisi ni wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano?
Nikitengeneza kwanza maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Nahisi kwa muda sahihi wa kuingia katika mahusiano.
Okay. Unahitaji usimame.
Yeah.
Unahitaji uanzishe nini? Uanzishe biashara, ujenge nyumba maybe, uanzishe kampuni, ndio utaona wewe umesimama. Kitu gani ambacho unakihitaji haswa?
Vipo vingi.
By the way, ni vitu gani ambavyo kiukweli kabisa unahisi ukivipata utakuwa uko tayari?
Vipo vingi.
Kama nini?
Pesa
Au unataka mshiko?
lazima. Kwa sababu kwa kila kitu katika maisha sasa hivi inahitaji pesa. Na maisha sasa hivi hayategemei sana kumtegemea mwanaume.
Okay.
Utafeli. Kwa natamani kwamba nipate pesa kwa kiwango fulani, niwe na nyumba yangu, kiwanja, gari, vitu kama hivyo, ili nisimtegemee mtu.
Yeah, okay. Kwani mwanamke kumtegemea mwanaume kuna shida gani?
Kudharaulika. Wanaume wengi wanadharau wanawake wanaowategemea.
Okay. Na unahisi suluhisho ni wanawake kujitegemea?
Suluhisho ni kwamba tupambane, yani tupambane ili tupate chetu na sisi. Maana najua kwamba nikiwa na changu mwanaume hawezi kanitesa.
Okay. Sisi tunaamini Ya kwamba inawezekana of course. Lakini vipi mwanamke ukikuta mwanaume ameshajipanga na ndo amekuja ameshajipanga, kuna shida?
Labda kama anazo. Kama anazo tutaenda sawa.
Hauhitaji kupambana naye kuanzia chini.
Ya chini mimi ya nini?
Sio kwamba mpambane naye kuanzia chini, mkuwe naye, muwe na uchumi mkubwa pamoja.
Hapana, siwezi. Sina uvumilivu huo kwanza. Kupambana na mtu kuanzia chini mpaka afike juu, siwezi.
Wewe unahitaji ukute mwanaume yukoje?
Awe nazo, asipokuwa nazo basi simtaki mimi.
Lazima uwe na pesa.
Lazima awe nazo.
Kwa hiyo sisi ambao hatuna nini? Hatuna nafasi.
Nawapeleka wapi? Sina pa kuwapeleka mimi.
Kweli. Hivi kwa nini siku hizi wanawake mnapenda wanaume wenye hela kwanza?
Tuna mambo mengi ya kufanya. Tunahitaji kusuka, mafuta mazuri, tunukie, tupendeze, tuvutie mbele za macho za watu. Hivi yani nipite sijasuka, sijapendeza, alafu nijisifu nini? Lazima nitishie watu kwanza.
Sasa kwa nini utishie watu wakati tayari una mtu wako? Sana kutosha huyo.
Kwa nini? Akiondoka lazima nitengeneze mazingira kabla.
I say una bara. Kwa hiyo ule ukweli wa hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja bado uko vile vile.
Yeah, upo vile vile.
Kwa hiyo hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja.
Hakuna, yani ndio maana unaambiwa lazima mtu wa mafiga matatu. Akiondoka huyo anafuata huyo. Likiishia hili unachukua hili. Mmoja wa nini sasa?
Amuogopi.
Ukiogopa utakufa peke yako.
No. Ni mimi naamini kwamba kuna wanaume ambao tuna mtu mmoja
Hakuna. Hakuna mwanamume mwenye mtu mmoja kabisa.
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 Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimeona wengi hakuna.
Wewe ulishawahi kutafutwa na mwanaume ambaye ana mke?
Sana, tena hao ndo wani sana kabisa. Maana watu wenye wake zao wanakuwaga sio wanakosa nini kwao. Kwa sababu unakuta ndio wanasumbua kuliko. Kabisa.
Bwana, ni kitu gani ambacho wewe unatamani kuona kinafanyika
Kwenye upande gani?
na wa mahusiano tu kwa ujumla wake, ili watu tutulie, watu mtulie,
Watoe pesa.
wahudumie?
Bila huduma hakuna atakayebaki. Mimi binafsi siwezi.
Okay. Ndio maana nataka mwanaume hakikisha anapambana na anakuwa na pesa.
Kabisa.
Lakini mbona wazazi wetu wameoana wakati hawana kitu?
Sasa hiyo ilikuwa ni enzi zile. Unajua mapenzi ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Lakini mbona zamani tulikuwa tunaona wazazi wetu walikuwa wanaishi bila mambo ya pesa?
Hapo ushasema zamani. Yaani zamani ilikuwa hata bila pesa na mtu anaishi. Ila kwa sasa hivi maisha bila pesa hakuna.
Kwani lazima tuupambane.
Lazima yani.
Ikitokea ambaye umempata akawa ana pesa kidogo, baadaye akaja mwingine ambaye ana pesa kuliko yule, so it means utamkimbia mtu wako.
Kabisa. Yaani ninaacha nini? Nakimbia haraka wakati na peku peku. Namfuata.
Kwa kweli pesa ina nguvu.
Kubwa sana.
Ungepewa nafasi ya kuwashauri wanaume, ungewashauri nini?
Watafute pesa.
Ndio kigezo cha kwanza.
Kabisa. Huo muonekano tutatafuta tu.
Kulikuwa zamani tunaamini ya kwamba mwanamke haangalii sana hayo, anaangalia maybe muonekano, appearance, mwanaume au amejazia mrefu hivyo handsome na vitu vingine. Kwa hiyo nafasi hizo zimeondoka.
Sasa mimi muonekano utanisaidia nini? Huo muonekano anao yeye. Mimi nachotaka pesa, matunzo.
Okay. Ili ufanye mambo yako. Okay. Wakija wa design mbili wote, mwenye muonekano na hela na sio na muonekano na hela, unalalia upande
Mwenye hela.
mwenye hela? Kwenye muonekano hapo huangalie.
Kwa nini mimi? Mwenyewe na muonekano.
Uangalie kuhusiana na watoto wako baadaye.
Hawa watoto watakuja kama watakuja kidesign yoyote watakuja. Naweza nikawa na mwenye muonekano na bado watoto wakaja vile vile.
Okay, so ni kitu cha kwanza unachokiangalia zaidi,
Pesa.
pesa.
Tutakufa sisi.
Acha tufe tu, lakini pesa tutazipata.
Kweli. Okay, sawa. Kwa wale ambao wanaamini mtu yoyote anaweza kuwa naye bila kujali na pesa ama ana pesa, we huamini katika wao?
Asiamini kabisa.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Okay. Lakini pesa sisi zinatafutwa, lakini
Zinatafuta wapi? Chini. Katafute, ukizipata njoo. Huna pesa nenda huko.
Kwa nini siku hizi imebadilika sana wanawake?
Kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Tutegemee kusuka, tutegemee nini? Ela tunatoa, mtafute pesa.
Maisha mengine ndio yaendelee.
Kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.